Nataka kusema kitu fulani, utakipata tu. Watu bado hawajaona nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya ujumbe. Na wachungaji tuna relax. Tunafikiri una watu kama 200, kuna fungu la 10. Si shida ya fungu la 10, hapana. Tunataka Kristo ahubiriwe. Haleluya. Hebu angalia ule ufufuo wa Kiweirish. Walichukua watu wakaomba muda mrefu sana, kisha akachukua mtu akamweka chini ya karavati. Amen. Karavati hii magari yanapita, wakamuingiza muombaji mwenzao, wakamuingiza hapo chini. Wakasema weka huko chini wewe unaomba. Na alikuwa anaombaje? Alikuwa anaomba Roho Mtakatifu, hebu uwafanye kuwathibitisha nini? Uwafanyie usadikisho. Watu hawaamini ujumbe wetu sababu hauna usadikisho. Mnanisikia vizuri? Naomba niwaambie kampeni ya mwaka 2025 tunapoingia, tukatae kuwa na dini isiyokuwa na nguvu. Na usiwaze ni mchungaji wako, hapana. Kusanyiko la William Branham wakati anasafiri akirudi, anasikia wadada wamefufua mfu. Haleluya. Haleluya. Tumesikia asubuhi kwamba zisitangulie karama, inabidi upendo utangulie. Amen. Natoka kukaripia dada moja kanisani. Mimi napenda karama kuliko mtu yoyote, lakini karama za bandia kwangu haziwezi kupita. Nabii anasema karama zinapoanza, mchungaji akae mkao. Sio kukaa, sio kubweteka unaegemea kiti hivi. Usikae hivi moja kwa moja. Inabidi ukalie hapa mbele. Lolote laweza kutokea. Limetokea wiki iliyopita kanisani. Na unajua ukitoa unabii wa uongo, tunauleta kwenye neno, unakataa, tunakuleta hapa. Kama ukubaliana na neno, unaletwa madhabahuni kutolewa pepo wa uongo. Amen. Amen. Kama karama hazifanyi kazi kanisani, dhambi zitabaki kanisani. Haleluya. Na makanisa yetu karama ni kitu kigeni, ni nadra sana. Nataka nikuambie karama zipo, zinangoja kwanza tuchongwe. Amen. Nabii anasema dada anajiona hana kitu, tukianza kuabudu ndio vile tunaabudu. Ilitakiwa tunapoabudu kama zinaanza kufanya kazi, tunasimamisha nani? Tulia, pole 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 pole. Wanaenda pale wanachukua. Wanasema hivi. Ibada ya aina hiyo hautakosaga. Na hautakuja kwenye ibada kimzaha. Hautakuja umemsengenya mtu yoyote. Haleluya. Utashughulikiwa mlangoni pale. Na mimi nasema hiyo hali inakuja. Haleluya. Unajua mkutano wote ambao Mungu anadhihirika, anaonekana, unatoka na furaha kubwa sana. Hatuko mbali, tuko karibu sana. Tuko karibu sana. Naamini hivyo. Je, unaamini hivyo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo dada ameomba msamaha madhabahuni. Kwa ni vituko tu hivi. Unajua wakati ule mtu alikuwa na ile vazi, wakati wa Martin au nani? Akiwa na ile vazi, ilishuka. Sasa mimi ni nabii, si nini na nini? Wale watu wa Martin walikuwa na akili ya Mungu. Wakamwambia twende na hilo vazi mbele ya mjumbe. Akagoma na vazi likatoweka. Sikizeni vizuri, tusiogope karama, lakini isitangulie karama. Utangulie upendo kwanza. Amina. Kama hakuna upendo unaweza kuibuka tu ukasema ni karama, kumbe ni wewe mwenyewe unataka kusikiliza watu. Mungu atusaidie. Mnampenda Bwana? Sasa tuanze na jambo la kwanza. Watu wengi mara nyingi huchanganya dini na wokovu. Dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Amen. Dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Yakobo sura ya kwanza mstari Wa 26 mpaka 27. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, bali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ni dini. Ndugu Branham atatuelezea dini, tofauti ya hiyo dini na hicho kitu ni kitu gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu ya wakati tarukaruka vitu fulani, nione vile Mungu atanisaidia. Twende kwenye ujumbe unaitwa taruka vitu fulani. Kwa nini nachukia dini za kimadhehebu? Ndugu Branham alikuwa anafasiri dini. Kwa nini nachukia dini za kimadhehebu? 62:11-11e. Ulihubiriwa jioni. 62:11-11e. 62:11-11e. Nimefurahi Patrick. Yeye napenda mhubiri ambaye atuambie anatoa wapi.
Amina.
Amen. Na wakati alitatanika aioni, anasubiri kwanza. Huo ni uaminifu.
Amina sana.
Amen. Kifungu cha 80, twende kifungu kile cha, taenda kwa haraka nivuke hapo. Sitaki kukaa. Kifungu cha 33 tuanzie pale. Anasema bila kukawia, kwanza kabisa tunaita dini. Neno dini linamaanisha kifuniko, linamaanisha kufunika kitu fulani. Sasa Adamu alikuwa na dini, bali bila shaka alifanya yeye mwenyewe, ilikuwa ya kwake mwenyewe kutokana na majani ya mtini, wala haikufaa kitu. Alijibunia nadharia yake mwenyewe na kujaribu kupata mlango wa kutokea ili apate wokovu katika kitu alichokuwa amefanya mwenyewe, na Mungu akakikataa. Tangu Adamu hadi utaratibu wa madhehebu ya mwisho haijapata kukubali kwa neema ya Mungu. Tutathibitisha jambo hilo leo kupitia kwenye Biblia. Dini ilikuwa ni kifuniko. Adamu alijitengenezea kifuniko kutokana na majani ya mtini, akajitengenezea. Yani dini kwa ujumla ni mafundisho ya kujibunia mwenyewe. Ni sawa?
Amina.
Sasa 34. Kuna tofauti kubwa sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya dini na wokovu. Unaona? Wokovu. Dini ni kifuniko. Unaona? Wokovu ni kuzaliwa. Ni karama ya Mungu. Wokovu ni kuzaliwa, ni karama ya Mungu, wala hauwezi kupewa na mtu yoyote wala kundi lolote la mwanadamu. Mungu humletea mtu binafsi karama hii, na karama hizi za uzima wa milele zilikusudiwa na Mungu kwa ajili ya kila mtu binafsi kabla hata hakujakuwa na ulimwengu kulingana na maandiko. Biblia ilisema katika Ufunuo ya kwamba mpinga Kristo aliyekuwa aje juu ya nchi angewadanganya wote walioishi juu ya nchi ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unaona? Mungu kwa kujua kwake tangu zamani aliona ni nani angekuja na ni nani asingekuja. Kristo alishuka kufanya njia kwa ajili ya wale ambao wangekuja. Unaona? Kuwajua hao, anasema kuwajua hao wengine. Kwa hiyo uko hapa umevaa beji ni kwa kuwa Mungu alikujua. Na kila ajaye kwake hatamtupa. Unaamini hivyo? Aha, tuendelee. Anasema kama yeye ni Mungu kweli, hana budi awe hana kikomo, na kama hana kikomo yeye hawezi kuwa hana kikomo bila kuwa mwenye nguvu zote. Hawezi kuwa mwenye nguvu zote bila kuwa yuko kila mahali. Hawezi kuwa anayeenea kila mahali bila kuwa mwenye kujua yote. Kwa hiyo unaona yote hayo yanamfanya yeye kuwa Mungu. Kwa hiyo yeye alijua mwisho tangu mwanzo, yeye alijua ni nani atakayekuja, ni nani ambaye hatakuja, naweza kuacha pale. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua. Kwa hiyo dini inatofautishwa kwa namna hii ifuatayo. Twende kwenye ishara ya kweli iliyopuuzwa. Nataka niondoke tu hapo. Ishara ya kweli iliyopuuzwa, 61:11-12.